Mluya huyo ni amesomea mambo ya accountant. Mluya anatembea ni akona degree. Mluya huyo badala pewe kazi, Mluya ati ni kazi ambayo anaweza fanya, ati nikifanya kazi ya watchman usiku. My friend, Mluya lazima simike katika ndani ya taifa la Kenya chini ya uongozi His Excellency George Natembeya. We cannot tolerate nonsense. Siasa ya petty politics ya huyu senator ya Bungoma na huyu mtu wa macho ine, huyu mtu ambaye hana sauti. Nataka kuambia Wetangula, Western itakuwa ndogo kwako ndugu yangu. Kama unataka kupigana Natembeya, Western itakuwa ndogo ndugu yangu. Heshimu governor. Na kuna siku utabishana na governor Natembeya, but there's no way ndugu yangu. Hakuna siku. Natembeya is gone. Kubali ishe ya kwamba tutaruhusu anybody ambaye anataka kutampa na Natembeya, kabla ufikie Natembeya utakuwa umenifikia. Na siasa tunataka siasa ya kubadilisha maeneo. Wakikuyu ni tajiri kwa sababu siasa safi. Wakisii ni tajiri kwa sababu siasa safi, siasa safi. Wakisii. Leo hii ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, jamii Oria wanafaidika zaidi. Mule ako wapi? Na wako the third command. Ukiangalia hii serikali hakuna mahali utapata Msomalia. Msomalia ni minister Aden Duale. Mwingine? Noordin Haji. NIS. Haya, huyu ambaye ni speaker. Hakuna chochote ambacho tunaweza sababu chini ya Wetangula ya kwamba amesaidia Waluya. But akienda kwa matanga, siasa anafanya siasa ya matanga, ati anataka kushughulikia Mheshimiwa Natembeya. My friend, who are you Wetangula? Wetangula, Wetangula utapigwa. Bado hujapigwa, utapigwa. Natembeya. My friend, utapigwa ndugu yangu. Hatutaki kukudanganya. Siasa ambayo tunafanya ni siasa mageuzi. Lazima Mluya kuwe tajiri. Na ila kama umekataa Mluya kuwa tajiri utapigwa Wetangula. Option ni moja, fanya Mluya kuwe tajiri, ukishindwa utapigwa. Na sisi Natembeya tutakupiga. Wananchi watakupiga kwa sababu wananchi wamechoka kuwa watumwa. Mambo ya Webuye Pan Paper mmekula. Badala uzungumze Webuye, utaki kuzungumzia. Rai alichukua hakuna hiyo Webuye Kenya fanya. Sasa hii mkachukua Nzoia, mkakabidhi tena Rai. Swala ambalo tunauliza, kwa nini mnagandamiza haki ya Mluya? Then wewe ukienda unataka kuabudiwe. My friend, wewe sio Mungu. Kama kuna kiongozi ambaye anafaa kuabudiwa kule maeneo ya Western Region ama maeneo ya Mrembe, Your Excellency the Governor, Rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, anangoja 2027 tunampisha kama rais, kwa sababu hatutaki nonsense hii mambo ya kugawa share. Ukishagawia mtu share, atatafuta girlfriend yake ambaye anamsumbuanga na simu kama koko na bibi yake, then anapeleka pale, anaenda kupewa. Mwingine anatafuta boyfriend yake ambaye anamsumbua kama ako kwa nyumba, ndiye anampea kazi. Tunataka yule Mluya ule wa chini ambaye baba yake tabuliki apewe kazi. The same same way Governor Trans Nzoia anapeana kandarasi kwa vijana. The first time nimeona governor ambaye anajali hivi vijana wadogo. Ukienda Trans Nzoia County utapata vijana rika yangu, mama yake na baba yake julikani, wamepewa tenda kuanzia million 200,000. Huyu ni George Natembeya. Yenye ameshinda hata governor wangu kule Ochila yako. Yenye ameshinda governor hata Sakaja hapa Nairobi. Lakini kata si uongozi wanatembea. Utapata vijana wadogo wa rika yangu ambao baba zao julikani wanapewa tenda. Kwa sababu Wetangula hataki vijana watajirike, anataka kupambana na Natembeya ndio warudishe wale wa maskini. My friend, nataka ujue ya kwamba tutakupanga hadi kwa bedroom yako. 2027 tutakupanga. Sisi kiongozi ambaye tunatambua Western ni one man, George Natembeya. Hata mleta allegation gani ya bilioni ngapi tutapitisha itapita kwa sababu gani? Natembeya si mwizi. Hii ni kitu cha kwanza. Thirdly, Natembeya si afanyi siasa ya matusi. Hana hiyo time ya kutukana. Anatukana wewe kwani nini watukana? Tunakurekebisha. So lazima Wetangula na huyu flower boy, huyu senator, flower boy wa Bungoma, huyu senator huyu ajue kwamba governor sio rika yao. Kama nataka rika yao watafute nani? Watafute Mudavadi ndio rika yao. Natembeya sio rika ya muda, sio rika ya Wetangula. Wewe endelea kufanya siasa village. Sasa mimi nazungumza, mimi sitoki Bungoma. Mimi natoka nchi zingine tofauti. Na kwa sababu tunafuata governor, kwa sababu matendo yake, ajenda yake, policy yake ina favor kila kijana. Kwa sababu huyu ndio mwanaume ambaye anazungumza tatizo la Mkenya. Hapa mambo ya IDs yeye ndiye anazungumza. Mambo ya mashamba ni yeye. Mambo ya kushika vijana kiholela ni yeye. Mambo ya kugandamiza haki ya Mkenya ni yeye. Mambo ya ugatuzi ni yeye. Mambo ya maendeleo ni yeye. But Wetangula anazungumza mambo ya tumbo yake. My friend, Mheshimiwa Wetangula, tutakushughulikia vilivyo. Sisi kama vijana wa governor tutakushughulikia vilivyo, ndio ujue kwamba tunataka maendeleo. Kama hutaki cross line yetu, leta maendeleo. Na ukishindwa kuleta maendeleo, my friend, Natembeya ni waya dangerous. Jambo langu ya mwisho kwa dakika moja. Nataka kuambia rafiki yangu Farouk Kibet. Ali Hassan Joho